Asante. Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mpango mzuri wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila kijiji kinapelekewa umeme katika nchi yetu, na kwa kuwa serikali imejitahidi sana kupeleka nguzo nyingi na nyaya katika maeneo mengi ya nchi yetu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado nguzo hizo zimeendelea kulala chini na zingine hazijafungiwa umeme. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpango wa REA awamu hii ya tatu ni kwamba azma ya serikali ni uishe mwezi wa sita, lakini katika mwenendo wa utekelezaji wa mradi wenyewe inaonekana mpaka mwezi wa sita kuna miradi ambayo itakuwa haijakamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba mradi huo wa utekelezaji wa REA katika vijiji vyetu vinakamilika mwezi wa sita kama ambavyo serikali ilipanga?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Laizer mbunge Monduli kama ifuatavyo. Tunayo miradi hii ya REA ambayo inapeleka umeme vijijini, ambayo kwa kweli kazi zinaendelea vizuri. Tumeenda maeneo mengi na sasa tumefikia zaidi ya asilimia 60 na kitu kuweka umeme katika vijiji vyetu vingi ambavyo vimekusudiwa. Na mkakati huu unalenga kila kijiji huko kwenye maeneo yetu tunakotoka. Wizara ya Nishati imejipanga vizuri, imeshasambaza wakandarasi kila halmashauri, wakandarasi ambao wamesaini mkataba kukamilisha kazi hiyo kwa muda na kwa kuweka umeme katika kila kijiji kwa awamu hii ya tatu, awamu ya kwanza, na kwenye awamu ya tatu kuna awamu ya kwanza na ya pili, na zote hizo zitatekelezwa ili kuhakikisha kwamba umeme unapelekwa kwenye ngazi za vijiji. Kazi hiyo ambayo nimeeleza kwamba inaendelea na ni nzuri, inaanza sasa kupeleka umeme kwenye vijiji vyetu vingi, na vijiji vyote vilivyobaki viendelee kuwa na uhakika kwamba umeme utafikishwa. Sasa swala la kufika mwezi wa Juni inategemea hapa katikati kama kunaweza kuwa na jambo lolote lile linaloweza kumfanya mkandarasi akashindwa kukamilisha kazi yake vizuri, lakini tunahakikisha sisi ndani ya serikali mtiririko wa fedha za malipo kwa mkandarasi zinakwenda. Tunahakikisha kwamba vifaa na vipata, na kwa bahati nzuri sasa vifaa vya kutengeneza kazi hizo zinapatikana hapa hapa nchini, nguzo zinapatikana nchini, transformer zinapatikana hapa nchini, nyaya zinapatikana hapa nchini. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tunaweza kukamilisha kazi hiyo kwa kipindi ambacho tumetarajia, na kwa kuwa wakandarasi wako kazini, na tumetoa pia mamlaka kwa TANESCO zetu. Maana TANESCO na REA ni taasisi mbili zilizo kwenye wizara moja, lakini TANESCO sasa wasimamie kazi za REA kuwa zinakamilika kwenye maeneo ambayo wanasimamia. Ni matumaini yangu kwamba kazi za uwekaji umeme kwenye vijiji itakamilika. Na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameeleza hapa kwamba sasa tunakwenda mbali zaidi mpaka kwenye vitongoji vikubwa navyo tunapeleka umeme. Kwa hiyo wananchi wawe na matumaini na wajiandae sasa kutumia fursa ya kuwa na umeme kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali zinazohitaji umeme. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wako wa maswali umekwisha. Nakushukuru sana. Katibu.